Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuzungumzia ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoifanya leo kwenye wakala wa TEMESA. Hivyo, kufuatia ziara ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoifanya leo katika karakana ya TEMESA mkoa wa Dodoma tarehe 19 Mei mwaka 2020 na kukagua kazi za karakana hiyo na baadaye kuzungumza na management ya TEMESA makao makuu, ilibainika kuwa kuna upotevu wa fedha za withholding tax inayotokana na malipo mbalimbali ya wazabuni kiasi cha shilingi milioni 780. Kutokana na tuhuma hizo, ninamwagiza mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA kuwasimamisha kazi kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2020 watumishi wafuatao ili kupisha uchunguzi. Wa kwanza, Bwana Hans G. Limo, kaimu mkurugenzi wa huduma saidizi. Wa pili, Bwana Jonas M. Bakuza, kaimu meneja wa utawala na fedha. Sambamba na hilo, ninamwagiza mtendaji mkuu wa TEMESA kumrudisha wizarani mara moja kaimu mkaguzi mkuu wa ndani wa TEMESA Bwana Godfrey W. Gikaro ili kupisha uchunguzi wa tuhuma hizo. Na mtumishi aliyekuwa keshia wa TEMESA makao makuu Bwana Lesha KJ Ngeta ambaye aliacha kazi kwa masaa 24 tarehe 8 Aprili 2020 atafutwe na kurejeshwa kazini kujibu tuhuma hizo za upotevu wa shilingi milioni 720. Aidha, ninaagiza makatibu wakuu sekta ya ujenzi, sekta ya uchukuzi na mawasiliano kuweka utaratibu wa kukagua taasisi zote zilizo chini ya sekta wanazoziongoza ili udhaifu kama uliojitokeza TEMESA usijirudie kwenye wizara ninayoiongoza. Ninawashukuru sana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi watumishi watatu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA kwa tuhuma za kuhusika na upotevu wa shilingi milioni 780 zinazotokana na zabuni.
Sasa hawa watatu hao ambao wanahusika sana kwenye hili, ambao ni mkurugenzi wa huduma za saidizi Hans Limo, huyu Jonas Bakuza meneja wa uhasibu na fedha, yule Lesian Kaitira Mgeja kwa sababu ndio keshia aliyehusika kwenye hizi bilioni 700, ambaye aliandika barua ya kuacha kazi na akalipa kabisa gharama za kuacha kazi 580,000, 548,000 kama fidia ya kuacha kazi, arudishwe yale. Lazima ajibu hili akiwa ameacha kazi, lakini akachukuliwe kama mtuhumiwa aje kujibu huu wizi, na atatuambia kwa nini aliamua kuacha kazi tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa 4. Aliacha hiyo kwa sababu alijua hili jambo litakuja, litaibuka tu, kwa sababu tulishaahidi kuja Februari. Sio chief engineer ndio wewe Japhet Masele ambaye umeshindwa kusimamia haya yote yanatokea na wewe kwako. Sasa wewe nakuonya, sababu shida yako ni usimamizi. Tulikuingiza hapa mwaka 2017 pale Ukerewe, 18 pale Ukerewe, una mwaka mmoja. Nimesikia mipango yako ya maendeleo, lakini bado si mzuri sana kwenye usimamizi. Unapenda kuacha watu wanaofanya maovu wakiwemo na hao. Hizi kesi zote kwa unaijua.
Waziri Mkuu amezitaka taasisi zote za serikali zinazodaiwa na wakala huo ziwe zimelipa madeni yote katika kipindi ambacho kimepangwa cha miezi miwili ili kuiwezesha TEMESA kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.